Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutukutia tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatundi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Official Nai pamoja na Gigy Money. Official Nai bana, watu wanasema kwamba yeye ndio huwa anamchokoza Gigy Money, yeye ndio huwa anamwanza Gigy Money kwa kumwambia maneno machafu, au mwisho wa siku akija kujibiwa vibaya basi anakasirika tena huyu Official Nai. Official Nai naona si bifu limeshakolea na mwanadada Gigy Money na mambo yameshakuwa ni moto kweli kweli. Na hapa nakwambia kwamba Gigy Money bana anatumia sembe, anatumia unga. Yeye anamwambia kwamba ni mdada ambaye anatumia sembe, anatumia unga, madawa. Jamani, hajataja madawa lakini ameandika sembe kama sembe zinamsumbua huyu dada. Kwa maana yake akitumia sembe ndo anajikuta Gigy anaanza kuongea vitu vya ajabu, anatukana, anafanya nini, anakosoa watu, lakini anakuwa sio yeye, anakuwa ni sembe kama sembe. Gigy Money ni mtu ambaye anapenda sana, ukimzingua anakuzingua. Ukiwa fresh, hayuko fresh na wewe. Lakini kwa huyu dada anakoelekea basi vita inazidi kuwa nzito kabisa na wala si ya kuisha leo. Nai kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti ujumbe unasema kwamba sembe kama sembe nyie, sembe kama sembe, afa akacheka nyie, hamjulizagi mtu gani yuko vile, mdomo mchafu, hachagui la kuongea, mlopokaji, tuache bana, umetuudhi sana, acha tutoe siri leo, acha tutoe siri leo. Kwamba sembe kama sembe hivi nyie hamjulizagi mtu gani huyu yuko vile, mdomo mchafu, hachagui la kuongea, mlopokaji, ametuuzi bana, acha leo tutoe siri yake. Wasema nyie nawashwa kulopokwa mimi, sijui niingie live au niiteni waandishi niongee yote ambayo ninajua mimi. Kwa maana yake ana siri nyingi sana za Gigy Money, ana vitu vingi sana vya Gigy Money, alafu anatamani kuingia mpaka live. Kwa hiyo anasema kwamba amechoka sasa, inabidi atoe siri bana, nimekerwa, nimekaa na vitu hivi muda mrefu sana, inabidi leo anatamani kuvitoa, anatamani kuongea kwamba aisee, unajua ni nini, Gigy Money yuko hivi na hivi na hivi. Lakini Gigy naye akija kuingia live, basi mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Dada huyu tunamfahamu ni mpira wa moto, hakamatiki, yani akiamua kuongea, akiamua kutukana, akiamua kufanya chochote basi huwa anafanya kweli kweli. Official Nai nadhani anamjua sana. Gigy Money huwa ni mtu ambaye halembi, akiamua kukuchana basi anakuchana kweli kweli, akiamua kukutukana anakutukana kweli kweli. Sasa baada ya Official Nai kuwa amesema kwamba anakerwa, amekereka sana, anatamani kutoa vitu, anatamani kuingia Insta live, anatamani kuita press conference aweze kuongea kuhusiana na masuala ya Gigy Money. Naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba go live mama, nenda live tuweze kufurahia. Anasema Nai anaanzaga uchokozi mwenyewe, akija kujibiwa anaanza kulalamika Gigy ana tabia mbaya, wakati yeye mwenyewe ndo kaanza kumchokoza mwenzie. Wanasema mwenzie kasema yupo bize na ambassador, alafu abishani na watu wasie na nyota. Kwamba Gigy asili yuko bize na uambassador, ni balozi sasa hivi, lakini huyu hapa yeye anasema kwamba yeye anataka atoe neno kuhusiana na Gigy Money. Wasema kwamba yule dada analopoka mno jamani, yani mpaka basi anaongeaga utafikiri hana wazazi. Yani Gigy Money kwa kweli hata mimi huwa namfikiria sana sana tu, si mara moja. Sema mwenzie akasema okay, anasema kwamba na yule anavyoongea utasema ni teja, lazima anatumia kitu yule dada. Sidhani kama yuko sawa, kama sio sembe basi anatumia pombe kali mno mara kwa mara. Pombe anakunywa Gigy, pombe anakunywa kama kawaida, lakini pia ni muongeaji tu. Unajua kila mtu ni huruka yake. Kuna watu ambao wanaongea, kuna wengine ambao hawaongei hivyo. Kwa Gigy Money huruka yake ni muongeaji sana, ni mcheshi, muongeaji, vitu kama hivyo. Wasema kumekucha, wacha waanze kutolewa na siri zao. Wasema kwamba afu ugomvi hauwezi udada, anajaribu kuongea tu lakini Gigy akiliamsha hapa wala hawezi akasimama, hamuwezi kabisa kwa chochote. Gigy Money ni habari nyingine hapa mjini. Wasema kwamba ugomvi wenyewe udada hauwezi. Official Nai tunakushauri tu achana na Gigy Money, atakutoa pumu bure. Huyu dada humwezi. Wewe bishana na watu wengine ambao ni size yako, lakini huyu Gigy Money haumwezi hata robo, wala huwezi kusimama naye kwenye bato yoyote. Wasema nilifurahi sana nilipofungua pochi yangu na kuona malipo yangu ya dola 9,500. Okay, matangazo haya. Endeni kutupa faida wewe, tushajua huna kautamu na wewe saizi. Wanasema wenzio ni mlasembe. Haya, leteni mengine sasa jamani. Tunataka tujue kipi kinachoendelea kati ya Gigy pamoja na Official Nai. Mabifu ni mengi sana hapa Bongo eh. Na siku hizi mabifu na kubadilishana tu, mara Kajala na Agnesi, mara si nani na nani, kwa maana yake mabifu sasa hivi ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi, mambo ni hatari. Mambo ni fire, mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba bwana kama vile hii vita ni ya baridi sana. Hii vita si ya moto kama ninavyotaka mimi iwe. Mambo mengine mwachage basi. Wanasema kwamba endeleeni kutupa faida, wewe tushajua huna kautamu. Washasema kwamba hana kautamu, si kautamu gani? Wanasema kwamba enendeni mkaoshe nguo zenu za ndani, tumeshawachoka. Kila siku ni nyie tu, kila siku ni nyie tu, jamani, hemu acheni basi hizo mambo, tumeshawachoka. Wasema haka kanai kanatafutaga beef na Gigi na hakamuwezi Gigi hata lobo, ila tu kanajikutaga ni kagomvi, lakini hakamuwezi kabisa. Wasema nilijua tu atakuwa anatumia madawa huyu binti kwa sababu akili yake ilivyo, sijawahi kumuelewa kabisa Gigy Money. Unaweza kutukana, unaingia live unatukana matusi kweli kama una akili zako timamu. Wanasema kama nilijua tu, okay. Wanasema kwamba sema waandishi wa habari wameshachoka. Wanachoka sana ise. Yaani kila kukicha vita za watu tofauti tofauti, okay. Ni Gigi pamoja na Official Nai tena, lakini Gigy Money ni wa moto kweli kweli. Official Nai ni basi tu anajilazimishaga kuingia kwenye bifu na Gigy Money, lakini huyu ni wa hatari, yani huyu hakamatiki. Hakamatiki kabisa. Gigy Money ni habari nyingine. Sasa kama Gigi ni mzuri, lakini sasa tabia zake ndo za kijinga. Yani yeye hajawahi kuwa na mdomo ambaye una stara. Yeye ni kutukana tu sehemu yoyote, hajalishi yuko wapi au yuko sehemu gani. Yani yeye anatukana tu. Basi kwamba hamna kitu. Mama Naila ni mdangaji tu na aise. Jamani, mimi nisiwe mwongeaji sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote. Kwa hiyo nakuomba usisahau kulike na comments ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi kila siku ambazo tunapita nazo sisi hapa wana Tugeza. Tugeza kama Tugeza, kazi yetu ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye tena endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa info zaidi na zaidi. Ciao.